Zanzibar inaungana mataifa mengine kuadhimisha siku ya mtoto njiti. Kumbuka kwamba idadi ya watoto njiti duniani imekuwa ikiongezeka kila mwaka. Waziri wa Afya Ahmad Rashid amesema ni vyema jamii ikatambua mapema matatizo ya mtoto njiti ili kusaidia watoto hao kupata huduma za haraka.
Tusiwanyanyapae wale ambao hawakubahatika au wamebahatika kuzaa katika hali ya kawaida, wakimuona mwenzi wao katika jamii kazaa njiti huwa wanawanyanyapaa.
Idadi ya watoto wanaozaliwa njiti duniani kote ikiwemo Zanzibar inaonekana kuongezeka, huku idadi ya vifo vitokanavyo na mtoto njiti nayo ikiongezeka kila mwaka.
Nilivyomzaa ana gramu 900. Hivi sasa hivi ana kilo 5. Maendeleo yanakwenda uzuri, matibabu anapata, mpaka sasa anashughulikiwa uzuri tu. Na hivi sasa hivi ana miezi 7.
Kwa hiyo kumzaa mtoto njiti, nataka niambie jamii kwamba si laana, si kurogwa na mke mwenzio au nani, si kurogwa na jirani au jambo gani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumzaa mtoto njiti ukamwandaa afe.
Inakadiriwa kuwa watoto milioni 15 wanaozaliwa duniani kote ni watoto njiti, huku idadi hiyo ikitajwa kuwa ni sawa na asilimia 10 ya watoto wanaozaliwa duniani kote. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.